Tena. Gilbert, umetuonyesha.
Amen. Amen. Asubuhi ya leo nawakaribisha nyinyi wote walio katika Facebook, Twitter, wote wale ambao wanatusikiza. Nawakaribisha asubuhi ya leo kwa ibada yetu ya siku ya leo. Karibuni sana pale ambapo unatazama sisi, uko pale nyumbani, uko pale na watoto wako, tutazame. Najua kwamba Mungu ataandamana pamoja na wewe. Najua hata kama ni tatizo ambalo ulikuwa unapitia, abudu pamoja nasi katika ibada siku ya leo, na Mungu atakuinua siku ya leo. Kwa hivyo nawakaribisha nyinyi wote walio maeneo mbalimbali, waliopoteza imani, waliopoteza tumaini. Mungu ako pamoja nanyi, Mungu anawashughulikia, Mungu anawatazama. Mungu anahitaji tu mioyo zenu mrudie, maana Mungu anastahili sifa na maabudu. Kwa hivyo asubuhi ya leo niko mbele zenyu tuabudu pamoja nanyi, maana Mungu anastahili sifa na maabudu. Biblia inasema kwamba waabudu halisi watamwabudu Bwana kwa roho na ukweli. Ndiposa nataka tumwage mioyo zetu pamoja, tuabudu Bwana pamoja. Kama kwa pale nyumbani, tuabudu Bwana pamoja. Wacha mipango zingine. Hii ibada ni ibada ya ukweli, sio ibada ya mzaha. Na tumaini ya kwamba tuko pamoja na wewe, na kuabudu, tuabudu pamoja na wewe. Oh, Baba Yesu we. Baba, sifa hizi zote ni zako Baba, wa neema. Mungu Baba ni wa neema kubwa sana.
Neema, Mungu Baba ni wa neema.
Baba ni wa neema, El Shaddai ni wa neema kubwa sana. Baba,
Usiimbe, unajua wewe ndio unasikiza peke yako.
Baba ni wa neema, twakualika ni wa neema kubwa sana. Wewe ni Baba. Baba ni wa neema, tunakuabudu ni wa neema kubwa sana. Wewe ni Baba, Baba ni wa neema, tunakuabudu ni wa neema kubwa sana. Wewe ni Baba, Baba Tegemeo katika maisha yako Jehova. Wewe ni kimbilio katika maisha yako Jehova. Baba, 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 Baba.
Usituache Baba,
Nakuabudu Jehova.
usituache Mwana wa Mungu.
Yesu, wastahili sifa na maabudu Bwana.
Mwana wa Mungu.
Kila saa, kila saa wewe ni mwaminifu Bwana.
Tunakuangukia miguuni.
Kila saa wewe ni mwaminifu Bwana katika maisha yangu Jehova.
Mwingi wa rehema Baba.
Kila saa wewe ni mwaminifu Jehova.
Tunakimbilia Mwana wa Mungu.
Kila siku wewe ni mwaminifu Jehova.
Asante Baba, kwa maana unaweza.
Wewe ni mwaminifu kila saa, Mfalme wa wafalme Bwana. Kila saa
Asante Baba, umeonekana Umedhihirika mtakatifu.
na kila siku
Baba, umwaminifu Baba.
mwaminifu Kila saa, kila saa, kila siku mwaminifu kila saa, kila saa, Jehova, kila siku mwaminifu kila saa, kila siku mwaminifu Ungana miroho pamoja kila siku Baba, kila saa mwaminifu. Every hour, every hour, and every day, you are faithful. Every hour, every hour, Jehovah, and every day, you are faithful. Thank you, Jesus. Kwa wakati huu nachukua tu nafasi hii kusoma nanyi katika kitabu cha Zaburi, mlango ni wa 84, mstari ni wa 10. Tasoma kwa imani. Hakika siku moja katika nyua zako ni bora kuliko siku 1000. Ningependa kuwa bawabu nyumbani mwa Mungu wangu kuliko kukaa katika hema za uovu.
Amen.
Nitasoma kwa lugha ya Kimombo. Zaburi mlango ni wa Psalms 84 verse 10. It says, "Better is one day in your courts than a thousand of elsewhere. I would rather be doorkeeper in the house of my Lord than dwell in the tents of the wicked." Hallelujah. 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 Can somebody shout Jesus? Somebody shout Jesus. Can somebody shout Jesus? Piga Yesu makofi pale ambapo ulipo pale nyumbani. Piga tu Yesu makofi pale ambapo ulipo nyumbani. Hallelujah. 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 Nataka tusifu tu Bwana kwa wimbo mmoja peke yake kabla sijakaribisha mchungaji wetu wa siku ya leo. Ametuandalia mema ambayo Mungu ametupatia siku ya leo. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Piga Yesu makofi pale ambapo ulipo.
Amen.
Piga tu Yesu makofi, piga tu Yesu makofi. Shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu. Najua mimi kwa Mungu napenda sifa sana. Sifa za Mungu zinaendelea mbali. Sifa za Mungu zinainua watu. Piga pale nyumbani, kama uko nyumbani pale, piga na Yesu makofi.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Oh, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Oh, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Oh, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Oh, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Oh, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Oh, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Oh, ni Ngai, ni Ngai, ni Ngai, ni Ngai.
Ni Ngai, ni Ngai, ni Ngai, ni Bwana.
Oh, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Oh, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Oh, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Haya, peperusha mikono kwa Yesu, peperusha mikono kwa Yesu. Inua, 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 inua. Piga makofi ya juu twende kwa Yesu. Nyumbani mwa Bwana hakuna matata.
Nyumbani mwa Bwana hakuna matata.
Oh, nyumbani mwa Bwana hakuna matata.
Nyumbani mwa Bwana hakuna matata.
Oh, nyumbani mwa Bwana hakuna matata.
Nyumbani mwa Bwana hakuna matata.
Oh, nyumbani mwa Bwana hakuna matata.
Nyumbani mwa Bwana hakuna matata.
Oh, nyumbani mwa Bwana hakuna matata.
Nyumbani mwa Bwana hakuna matata.
Oh, nyumbani mwa Bwana hakuna matata.
Nyumbani mwa Bwana hakuna matata.
Piga shangwe na vigelegele kwa Yesu. Inua, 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 inua. Simba wa Yuda, nani kama wewe?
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 Haya, zunguka kidogo, zunguka, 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 zunguka kidogo. Zunguka, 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 zunguka kidogo jamani, zunguka kidogo pale nyumbani ulipo na mimi. Zunguka, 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 zunguka. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Inua mikono juu, peperusha kwa Yesu, peperusha, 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 peperusha. Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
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 Mwambie Korona, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Haya, naenda Kanaani, naenda Kanaani, naenda Kanaani, sitarudi tena Misri.
Naenda Kanaani, naenda Kanaani, naenda Kanaani, sitarudi tena Misri.
One, two, three, four. Cheza. Pigia Yesu makofi. Shangilia Yesu pale nyumbani, shangilia Yesu pale nyumbani. Shangilia Yesu pale nyumbani, shangilia Yesu pale nyumbani, shangilia Yesu pale nyumbani. Yesu asifiwe, Yesu asifiwe. Haleluya, peperusha tu Yesu makofi, peperusha tu Yesu mikono juu pale ambapo ulipo. Yesu anastahili sifa na utukufu Bwana. Yesu anastahili kusifiwa, Yesu anastahili. Yesu anastahili. Wewe ni Zako Jehova, takatifu wa takatifu, nakuabudu Bwana. Yesu, nakualika Jehova. Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu wa takatifu, Mfalme Yesu, tunakuja mbele zako Bwana siku ya leo Mfalme Bwana, nikichukua nafasi hii Bwana kualika mchungaji wako Mfalme, pale ambapo alipo Bwana, mkabidhi neema yako Mfalme, mkabidhi kibali chako pale ambapo alipo Bwana, ninaachilia neema pale ambapo alipo Mfalme, ninaachilia kibali chako pale ambapo alipo Mfalme, ninaachilia utukufu wako pale ambapo alipo Bwana, ninaachilia ukombozi pale ambapo alipo Bwana, anapoachilia neno lako Mfalme, waliopotea imani wacha warejeshwe, walioachiliwa Bwana, waliofungiwa katika nyumba hiyo wacha wafunguliwe Mfalme. Kama kuna wale ambao wamepoteza imani, kuna wale ambao wamepoteza kazi, hawana tumaini Mfalme, anaposimama mahali hapa Bwana, ukamrehemu Mfalme, ukamjaza na imani Mfalme. Yesu ukamguse Bwana, Yesu ukamtawale Bwana, Yesu ukamuonekanie Bwana. Baba, tunasema ni asante Mfalme. Baba, naposimama mahali hapa Bwana, unaachilia neema yako Mfalme, unaachilia kibali chako Mfalme, unaachilia Bwana mataifa yakutambue wewe ni Bwana. Bwana Yesu, wacha aguse mtu pale ambapo alipo, wacha aguse Bwana pindo la mtu pale ambapo alipo Bwana Yesu, tunakuabudu Bwana. Baba, tunakuinua Bwana Yesu, tawala mchungaji anaposimama mahali hapa Bwana Yesu, mneemeshe neema Bwana Yesu, mguse pale ambapo alipo, achilia neema juu yake Mfalme, achilia kibali juu ya maisha yake Mfalme Yesu, komboa watu wako Mfalme anaposimama kwa ajili ya kuleta neno katikati ya watu wako Mfalme, wacha wale ambao wako na imani Bwana wakakutukuze, wacha wale ambao wako na imani Bwana wakakuonekanie Mfalme Yesu. Najua kwamba dunia imejaa na janga la korona, na kwamba Bwana umesema Bwana atakuja na atapita. Korona ni jina tu, litakuja na litapita Mfalme, lakini majina yako ni jina lenye nguvu Mfalme Yesu. Tunakuabudu Bwana, tunakuheshimu Mfalme. Napomkaribisha Bwana, uwe pamoja naye Mfalme. Naomba machache katika jina la Yesu mkombozi wetu. Pigia Yesu makofi pale ambapo alipo na kumkaribisha mchungaji.
Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Yesu, Yesu, naomba unisikie unapozuru wengine, usinipite kiti chako cha rehema nakitazama, magoti napiga pale, nisamehewe. Yesu, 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 naomba unisikie unapozuru wengine, usinipite. Nataka kukaribisha katika ibada ya kipekee siku ya leo, ibada njema ambayo siku ya leo mpendwa waenda kubarikiwa kupitia ujumbe huu mfupi ambayo tayari namshukuru sana ndugu wetu Gilbert kutuongoza kwa kipindi kizuri ambacho ametupeleka na kutuzamisha katika uwepo wa Bwana. Fungua nami katika kitabu cha 2 Peter chapter 3 verse 8, 9 and 10. I'll read. But do not forget this one thing, dear friends, with the Lord, a day is like 1,000 years, and 1,000 years are like a day. The Lord is not slow in keeping his promise, as some understand slowness. Instead, he is patient with you, not wanting anyone to perish, but everyone to come To repentance. But the day of the Lord will come like a thief. The heavens will disappear with a roar. The elements will be destroyed by fire, and the earth and everything done in it will be laid bare. I want to speak to you, and I thank God for this wonderful opportunity that God have given me to stand before you and speak the word of God. Naamini popote uko nyumbani, Bwana anakutembelea. Neno la siku la leo, nataka hasa kuzingatia kitu kinachoitwa muda, wakati. Nyakati tunazoishi, mpendwa, nataka kukutia moyo nikuambia kwamba ni nyakati ambazo wastahili uwe mwangalifu na uendane vile majira yanavyoenda, na tuwe waangalifu, maana kila dakika kwa Bwana ni ya muhimu, kila sekunde ni ya muhimu, kila saa ni ya muhimu, kila siku ni ya muhimu, kila mwezi ni wa muhimu, kila mwaka ni wa muhimu, kila wakati wowote ambaye Bwana ametupa ni wa muhimu. Inastahili mimi na wewe tuweze kuelewa. Tukishaelewa, basi nyakati na wakati ambapo Mungu ametupa itakuwa ya manufaa katika maisha yetu, na Bwana atatubariki. Katika neno la Bwana, nashukuru sana vile ndugu wetu alitusomea ya kwamba neno hili limekuwa confirmed tayari na Daudi katika kitabu cha Zaburi 84 mstari wa 10, ya kwamba Daudi ananena akisema ya kwamba siku moja kwa Bwana inahesabika kuwa siku 1,000. My brother and my sister, imagine the way God counts his days, na vile Bwana anavyochukulia muda, na vile muda wetu tunayotumia. Je, muda wako na wangu tunautumia vizuri? Bwana anapoangalia muda ambaye ametupa, anaona ikiwa ametupa kitu cha maana. Tusije tukachezee muda, maana kupitia muda huo tuna neema ambaye Bwana ameweka. Kila dakika ina neema yake, kila saa ina neema yake, kila siku ina neema yake. Tumia muda ambaye Bwana amekupa, maana kumejaa na neema za Bwana, na tutambue kile ambacho Bwana anachotaka, anachofaa, anachotaka tukaweze kufahamu. Daudi anasema ya kwamba, na anafurahia, anatangaza akisema ya kwamba ni heri mimi wakati wangu wote niutumie kwa Bwana, maana siku moja kwa Bwana, ukiwa kwa Bwana, inahesabika kama siku 1,000 kwa mambo mengine. Wewe umepoteza muda mwingi kwa mambo mengine, ndugu, muda ambao umechukua mwingi kwa mambo mengine haina hesabu. Kwa mambo mengine ya dunia, Mungu haihesabu kama ulitumia muda wako na haoni kama ni kitu cha maana. Lakini mimi na wewe ambayo tunatumia sekunde moja, tunatumia dakika moja, tunatumia lisali moja, Bwana anaichukua kuwa ya maana sana na anafurahia. Na Daudi akasema ya kwamba ni vizuri, ni vizuri muda wake atumie na akae kwa Bwana. Praise the Lord. Akae kwa Bwana, na sio tu kukaa katika hekalu, bali awe pale nje katika mlango, mlangoni mahali watu wanaingia, mlangoni mahali watu wanaingia, ili akiwa pale akitumia wakati wake mzuri atahesabika kwa Bwana. Praise the Lord.
Amen.
Nataka kukushukuru wewe mpendwa, nataka ubadilishe mawazo. Muda wako umekuwa ukitumia njia gani? Muda wako umekuwa ukitumia namna gani kwa Bwana? Umetumia muda wako mwingi kwa mambo ya nje, mambo ya dunia. Nataka uweze kutubu, uweze kurudi kwa Bwana, uambie Bwana, nanyenyekea mbele zako, Nakuhitaji Bwana, muda wangu nataka niweke mbele zako, nataka kukutumikia, nataka kukuabudu, nataka kukusifu, nataka kukuinua, nataka mimi niwe wako Bwana, maana muda huo utahesabika. Hakuna chochote ambacho unatumia kwa Bwana ni cha bure. Hata sekunde moja ina umuhimu kwa Bwana, hata dakika moja ni ya muhimu kwa Bwana. Wewe toka gizani, toka mahali ambapo wewe ulimwengu imekumeza, kimbia mbio, kwa ulimwengu hakuna uzima. Njoo kwa Bwana, mahali ambapo kila chochote unachokifanya kwa Bwana anakihesabu, na akikihesabu kinakuwa cha maana. Wewe ndugu, umekuwa ukikesha, umekuwa ukikesha. Nataka nikwambie, kesha uliokuwa ukikesha sio bure. Hata kama Bwana hakujibu, jua ya kwamba alikupa nyakati kule mbele. Wewe uliombea mambo ya mbele, maana Bwana ananena akisema ya kwamba siku moja inahesabika kama siku 1,000. Kwa hivyo wakati tunapoomba kesha, tunapolala katika kesha, tunapoenda katika maombi, tunapoenda katika shughuli za Bwana, kumbe siku zetu zinahesabika, na zinahesabika kiwango zaidi ya mshahara unayopata. Kinahesabika kiwango ya kwamba, imagine siku moja inahesabika kama siku 1,000 kwa mambo mengine. Inamaanisha hata siku moja ambayo ni ya Bwana imepita mwaka, inaelekea kama miaka 3 ukihesabu. Imagine, nataka nikuambie kwamba ndugu, kimbia mahali upo, chukua muda wako uweke kwa Bwana. Hata lisali moja ni la maana. Tunapopiga na hesabu ya Bwana, unakuta ya kwamba ni miaka 42, almost 42 years. Unapopiga na hesabu ya Bwana, unakuta ya kwamba ni miaka mingi sana, ni miaka mingi sana, na umetumia tu lisali moja. Basi unapotumia siku yako yote, unakuwa umeinvest kwa Bwana, na Bwana anaweka mambo haya masiku hizi nyingi na anaziweka maishani mwako. Je, tunajiuliza hizi siku zinakuwa namna gani na Bwana atatulipa namna gani? Nataka nikuambie, Bwana atakulipa. Praise the Lord.
Amen.
Bwana atakulipa.
Amen.
Wewe uliye kwa Bwana, wewe umekesha, wewe mtumishi, wewe ambaye umekuwa ukifagia kanisa, wewe ambaye ukiwa umetoa, wewe ambaye umekuwa ukililia nafsi, mwinjilisti, nataka nikuambie kwamba Bwana atakulipa.
Amen.
Na namna Bwana atakulipa anakushangaza, maana anakuambia kwamba yeye Mungu amekuandalia uzima wa milele, na uzima huu wa milele kumejaa ni mahali ambapo Bwana ameandaa, na Bwana akiwa ameandaa ni mahali miaka hazitakuwa zikihesabika. Bwana anatulipa katika kupitia uzima wa milele, na uzima huo wa milele hapatakuwa na hesabu ya miaka. Na Bwana ananena akisema kwamba siku ile utaona miaka 100 miaka 1,000 imepita, wakati utakuwa kwa uzima wa milele, ujue itakuwa ni kama siku moja imepita tu. Praise the Lord. Kwa sababu ni miaka na miaka, hazina hesabu, hazihitaji wewe uanze kufanya calculation ujue tutaishi miaka ngapi. Zitakuwa ni miaka na miaka. Ni heri wewe ndugu usiweze kukosa opportunity kama hii ambayo Bwana ameandaa. Na Bwana siyo ya kwamba atachelewa. Tunaposoma Biblia inasema kwamba wakati mwingine watu wanafikiria Bwana atachelewa. Nataka nikuambie, Bwana hachelewi kwa ahadi zake. Yeye akisema atatimiza.